Watu wangu, hii insurance ya Megmeg hii, kuna hii diaspora insurance yenye unapewa 30K in case utuache ama your loved one akuache. 30K, hakuna kuongea, clean, whether you are in US or anywhere on earth, ni global. But ase nimenotice na nimekuwa nikiulizwa hii swali, wacheni nimpe clear cut. Wana provide also long term care in case ukue pabaya, especially in your old age, ama kikulipukie tu, yani kinuke mahali alafu ushindwe na kujieza, wanakucheki na long term care ile, yani hosi bills, kila kitu. Watu wangu, kuna kitu inaitwa access to cash insurance ya Megmeg. Ukiingia na uendelee tu contribute do kwa hiyo premium yako, eventually you can pull out cash yenye inaweza kakusaidia in case of emergency and stuff like that. Alafu pia kuna kitu inaitwa income protection. Tuseme uvunjike mguu, uvutwe job, yani kiumane, yani kikurambe, manzee wasee watakupatia ka income kako, wanakutumia ka check mpaka ukuwe stable. Hiyo si ni insurance noma? Alafu kuna inheritance to your beneficiaries. Difference ya hii insurance ya Megmeg hii ni kuwa inheritance unapewa straight up. Hakuna sijui mtu wako amedie alafu aliacha shamba na aliacha nini, inabidi muende kotini, lawyer anakukula, relatives mnapigana, unaenda umelose everything juu pesa yenye hata umetumia na lawyer is too much, too much, noma na stress nyingi. Inheritance yako inaenda tu through vizuri ya hii insurance. Those things especially zinabamba. So namba ndio hii hapa na link below. Tafuteni Megmeg. Hii diaspora insurance kwanza ni noma. Tafuteni Megmeg. Tuende kwa story ya leo, watu wangu. Leo ni Q&A. Nimeulizwa swali but wacha nichape nianze kuijibu na story. Ka story kadogo tu. So huyu msee about 6 years ago. Ni wa huko huko kwetu Mgalenjin, huko kwetu huko juu. Haya. Huyu jamaa wetu venye kulidu alikuja huku ka student. Na alikuwa very smart na pia alikuwa na ka scholarship kadogo, sitasema ni kanini although mnaweza guess. Na akaanza shule juu ka scholarship kalikuwa, hakuwa analipa tuition but anything else ilikuwa yeye ni akave, including hiyo kukam na ndege na nini. Na akakama akaanza poa na akaanza na ka scholarship ikaenda through, akaanza classes and he was a very bright student. Lakini licha ya kuwa bright, huyu jamaa wetu alikuwa inakaa alikuwa, for ladies tunaitaga black beauty. For men warembo hutaka kusema tall, black and handsome. I guess huyu mwanaume alikuwa tall, black and handsome. Alafu juu alikuwa mtu wa sport sport. Ai, alikuwa marathona. Yaani anakudunga hiyo thon ki design ya marathon, sio short distance. Alikuwa anajulikana yeye. Usicheze na yeye. Alikuwa amependwa na warembo within the college. Mahali hapa US, sitasema ni wapi. Lakini kuna kadem kamoja in particular, kamoja kalimweza. Wacha kakadem tukaite Mwende, juu kalikuwa kamkamba. Hey! Mkale! Maybe hakuwahi patana na Mkamba Kenya juu hizo distance ni mbali. Lakini juu alitoka Ukale huu kabisa, akamaliza shule huko Kalenjin area, akapanda US. Sioni mahali walikutana na Mkambodia mahali until maybe ndio akakutana hapa na Mwende. Na Mwende wetu alikuwa na hapa dashboard. Na mnajua pia sura ya Mkamba mrembo. Ai, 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 ai. Ninafaa kumwonyesha picha ya madhe akiwa young teenager. Mtachizi. Rest in peace, mom. Hey, but Aliwezwa na huyu dem. Juu jamaa hakuwa anapenda stori za madem sana. Lazim, lakini aliwezwa na huyu dem. Mwende alikuwa ameishiishi huku for a long time kidogo, about 5-6 years. So alikuwa ahead of him kiakili na kiexperience. Mwende alikuwa amemaliza college na alikuwa amesema yeye she's done, na alikuwa na nini? Na green card. Jamaa wangu akafall in love. Si ati juu ya green card or anything, but alifall in love. Mwende venye alishikwa hivi, Mwende anywhere akikushika mtu wangu, hey, Mwende anaelewa Kenya nadu. Wakamba mko wapi kwa building? We mimi actually warembo, kuna warembo wa Kamba yani, dangerous, dangerous. Back then tulikuwa na musician wetu tulikuwa tunamuita Kiki Mutungi. Man, ai, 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 ai. Huyo msichana alikuwa naimba poa, alikuwa pia ameiva mbaya. Mwende alikuwa karibu akae huyo mrembo. Wenye wanajua Kiki Mutungi the famous manzi, big up to Kiki. Ei, watu wangu, msicheze na Mkamba ameiva. Hey, yani Mkamba ameiva ni yule unaweza enda hivi uone, unaona huyu Mkale alimuona hivi maybe akasema I will risk everything. Eh? I will risk everything. Kuna movie ya Naijo niliona jamaa alisema aliambia dem, if you don't accept me I will commit suicide right now. Ilibidi dem amu accept. Sasa ni hiyo design. Dem Kamba mrembo, msichezage nao. Hii ninaongea kusema ukweli, mi ni nusu Mkamba watu wangu, ninajua Wakamba warembo na nina tu relatives tu dangerous sana, tukamba tu mrembo. Unaona ni kazini yako lakini una regret kwa nini ni kazini yako. Hapo na joke, msiende kunisema kwa madam director. Ehe, aliingizwa box. Hiyo yote nilikuwa tunasema mkale wetu aliingizwa box. Alafu akakaa kidogo, akakuwa malova nini. Dem yeye amemaliza shule, ana do job. Dem pia anasaidia saidia jamaa, wakasettle, wakaanza kuishi pamoja kidogo. Mkale na yeye alieza Mkamba. Ma ball by accident. Mkale hakuwa apige hii ball juu Mkale alikuwa na focus, alikuwa anasema mimi lazima nimalize hii college year 4, alafu mimi naenda ile kitu inaitwa nini, masters. Alikuwa anataka kuchava mpaka masters. Yani hata masomo yake kwake ilikuwa ni marathon, watu wangu. Akashindwa, alipanic, akaona wala la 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 noma ngori, alipanic, alipanic watu wangu. Katika ile harakati ya kupanic, anaambia mrembo, guy, wewe unapata ball aje sahi? Unapata ball aje sahi? Mrembo anamwambia, me I'm ready for a baby. Si umesema unanipenda? Si nini? Hey. Noma. Mkale akaona ni kali setiwa, but hakusetiwa. Mrembo yeye alipata jamaa, jamaa alijiingiza box na jamaa akaachilia ndani. Hangeachilia ndani, watu wangu, watu wangu. Hata saa ingine kuvuluta nje ile dakika ya mwisho inaweza haribu. Tumieni protection. Sababu ai manze, mkue chonjo. Hii Amerika mkue chonjo, msichape madem ball huku juu ya kusema ati ulijaribu kung'oa yeye kabla, alafu kitu ikaangusha mbegu kabla ung'oe yeye. Hivyo ndio kulifanyika. Watu wangu, mwanaume alipanic. Sijui aliinstigatiwa na kina nani, akaambiwa, wewe yako ni child support. Wewe maisha yako kuisha. Maisha yako kuisha. He, jamaa alipanic mpaka akaamua anakanyaga kubwa kubwa Kenya ati juu ya child support. Mshaiona ujinga kaa hiyo? Unakanyaga kubwa kubwa Kenya Juu unaona child support pale inakupata. And this brings me to the point ya hii episode. Watu wangu, kueni careful. Muliona nilimwambia I am going back to Kenya after living in America for 25 years. Kuna watu kwa comments wameshinda wakiniuliza mbona uko Kenya, mbona uko Kenya? Au ni watu wana watch tu video zangu the first 5 minutes, maybe wanaboeka ama walikuja tu kukua nosy, alafu wanaenda tu kuspread rumors. Wange watch yote wange get ninasema ninarudi Kenya, lakini I'm preparing now to go back in the near future, maybe a year from now, it could be 6 months from now, it could be 2028, it could be. Although niko na date yenye ninataka kurudi na hiyo date haiko mbali, lakini the problem is kuna vitu 1 2 1 2 zinaweza delay, ni have kupush another 6 months maybe. So musifuate ati juu Sam anaenda home manze, ati mnangojea niruke home ndio nyi mruke. Everyone has to make their own decision. Everyone has to make their own decision. Mnangojea wengine wenyu, wengine wameshinda wakiniuliza kwa comments, haujaenda, haujaenda. Watu wangu, msingojee niende sahi, nikienda sahi kitanilipukia. Haya, tuendelee na hii story. Huyu msee aliland home, kuland home akajoin shule back home. He, wazazi home si walijam naye, ndio waliamua kumlipia shule, but hapa alikuwa na scholarship. Sijui ni blunder gani alikuwa akidhania aende kwanza atulie, alafu atarudi baadaye, lakini ya baadaye si angekuita child support bado. But yeye alisema, mi ninaenda, staki hii maneno ya Amerika, kani naanza child support mapema hivi, wacha nirudi kwetu. Juu kwao pia hawakuwa na shida, walikuwa sawa, walikuwa sawa, hakuwa na shida kwao, but hakujua huko ni kwa babake na mamake. Wacha alienda akajoin shule Kenya. Within 4-5 months za kung'ang'ana na shule, kwanza tu application na nini na nini, jamaa alikamnyaga barabara mara kadhaa, anajipata kwanza ameanza kumiss mwende, akaanza kushindwa, ai na mwende, hey, mbona nilimwacha? Akaanza kucome in realization after amechomwa na jua ya Kenya. Manze, ile jua ya Kenya na hiyo vumbi ikikupata properly na uko na njaa na unaona mbele nyuma, kitu uko nayo tu ni fare, na pengine una doo ya rent unafaa kulipa kesho, na unajua ukiguza hata shilingi moja utafukuzwa kwa nyumba. Hivi ndio huyo jamaa alijipata. Ndio ana wazazi wake, lakini aliambiwa buda, ndio hiyo shule, jipange, hakuna hata cha pocket money. Jamaa alitii. Jamaa alijipata pia, licha ya hiyo alijipata aya, kumbe kuvunja relationship ni kitu kubwa hivi. Panic at the moment ilimfanya akaruka Kenya. Hakujua first of all kurudi itakuwa ngori, juu alijaribu tena kurudi ikakuwa noma, ikakuwa noma. Ndio akitoka hapa alidanganya shule, huku kuna emergency Kenya, alitoka vizuri, lakini kurudi ai, ilikuwa noma. Sijui akaanza kuambiwa nini, sijui nini. Embassy akaambiwa lazima tupate letter kutoka shule yenye inasema hivi na hivi. Akaanza kuzungushwa hivi na maisha. Manze, huyu jamaa wangu mkale alijipata ameanza kupenda hiyo pregnancy ya huyo dem. Alijipata aliacha dem hanging huku, kumbe alikuwa in love, lakini out of panic na out of kudhania hako ready for marriage na out of kushtuka juu ya mtoto. Sijui wanaume si ushtukia mtoto aje tukisikia dem ako na ball. Kani dem yako na unampenda, chukua dem, sukuma maisha. Mtu wangu, ka umechapa dem ball na nakaa tu poa, kana kaa tu poa, si ati maybe hata huko ume fall in love kabisa, ile una feel feelings.
Mtu wangu, acha nisikudanganye. Huyo demu umechapa ball na ulikuwa unamkatia juu uliona ni mrembo, ukamchapa ball, but haukuwa umedecide kaa ni wife. Kaya kwanza kaa ni dem na character yake poa. Wacha ku waste time. Hawa warembo at the end of the day huwa ni ndani, roho inamatter. Warembo utu tudude huwa tumesimama hivi wakiwa 20s, early 20s. Ai, arembo wetu wakigonga 35, wangu hajafika 35. Wakigonga ma 35 40 na wana watoto wawili watatu. Ai, hizi vitu huwa zinaanguka kaa sukuma imekaa kwa jua siku 4 ikahoha. Watu wangu, uwe hivyo. Hii urembo uisha, huwa inaisha. Na ukidhania ati umependa mrembo juu ya venye anakaa uso nini, ndio si mbaya. Chukua mrembo unaona akiwa generally attractive, lakini si utafute ati supermodel, ati unaendea nini, nani Beyonce fulani huko, ati unaona huyu ndio kila kitu. So huyu alikuwa girlfriend, lakini while you wait for the Beyonce, utangoja Beyonce utachoka. Na huyo Beyonce utampata after umempe ball mbili tatu, hata kuwa hivyo anymore. Na huyo atakuja na complication nyingi juu ni mrembo sana, anasumbuliwa na wanaume huko, na maybe atakuja na character ingine mbovu. Afadhali huyu wako wa saa hii umemuona uka fall in love generally vizuri na akakukubali na akakubali hata kupata mtoto wako. Huyu ni dem anakutaka for life. Watu wangu, vijana huko, umeingia huku international student, umechapa dem ball, kaa tu na yeye, piganeni na hii maisha pamoja. Ikibidi mrudi Kenya, rudini pamoja, collectini pesa mrudi pamoja after mmemaliza shule. Kwani iko nini? Is doable, watu wangu. Is better than kuishi na mtoto na hana baba. Na ama wewe umehepa unapata mtoto, umekuwa tu ukimiss mtoto wa muonani for years and years. Huyu jamaa wangu Mkale ana bahati sana. Alipigia huyu mrembo akaapologize na akamwambia anataka kurudi. Dem na yeye akakuwa mjanja kidogo, akamwambia wewe acha ujinga, wewe unataka tu kurudi juu umeona Kenya ni kugumu. Jamaa akapiga lugha yake, akapiga lugha mpaka akaconvince mwende wetu, my friend, kusema ukweli, sio sirudi kwako mwende juu ati hapa nina shida. Kama unadhania narudi nikiwa kama nina shida, hata usinisaidie kurudi. Wacha ning'ang'ane nirudi kivyangu. If it will take 5 years, I will come and take care of my baby. Lakini please mwende, don't go anywhere. Please, I apologize. Jamaa ali apologize. Ukiona Mkale aki apologize, ushaiona Mkale amenyenyekea na aka apologize? Ai, unajua watu wangu, munajua Wakale vizuri, nimeishi na Wakale. Karen, big up. Ehe, Wakale, Ruto, Ruto. Kipchumba, big up. Mabeshte wangu Wagale. Wagale. Nani? Anaitwaje? Anaitwa Talam Bob. Yeuza magari Raleigh, North Carolina. Ukitaka gari, hata kawe ni out of state, pigia Bob Talam. Nitafuteni, nitafute Talam, atakusaidia kuget gari. Ehe, watu wangu, hao ni Wakale wa nguvu, but nimekaa mkustudy Wakale. Mkale akinyenyekea akuja apologize kwako. Manze, waukuwa so sincere, hauwezi kosa kusamehea Mkale. Ai, hauwezi kosa kusamehea Mkale. Wakale, first of all, wako na ka tendency ka humility fulani. Mi nimeona hivyo. If I'm wrong, nimewafanyia job hata DC wakubwa, madelegates Wakale. Sijaona watu wako so humble ka Wakale hata wakiwa on top. Na si mambo ya one term, two term, tafadhali msilete hiyo hapa. Mimi nimejionea na macho, nimeinteract na Wakale, wamenipea job nyingi sana na high level, nimezunguka nao, nimekuwa na Ruto ATL, nilishinda na Wakale wengine hapo na ni security wengine. Wengine unaona huyu anakuhanda hata simka, wale Wakale unaona anakuongelesha vizuri bana. Mi nimezoea Wakale. Time ya Uhunye alikuwa New York, nilienda kuimbia Uhunye.
Na mimi ndio nilikuwa napanguza kiti ya Uhunye. Watu wangu, nimekuwa places nao watu wote, msinionage hivyo. Security profile yake walikuwa wananiongelesha poa na wananipea hata namba zao. Mkale? Mkale mi namuinamia. Wakale wengi wenye kwanza wamesoma na wako very intellectual, wakuwa very humble. Mi na sijui kama maybe nina stereotype, lakini nimeona watu wengine wakiwa very, kuna wengine wenye si Wakale nimeonana nao wengi sana na wako very arrogant. Kwanza wakiwa ni in top positions. Wengine hata hawana hiyo top position, wamebarikiwa tu kidogo hapa na pale. Unaona mtu anakuambia bwana, unataka nini? Kama ujielewi toka hapa. Bana, nimepitia kwingi, nimeona mengi hii maisha. Nina respect Wakale. Anyway, hii si ukabila or anything, mi si Mkale by the way. Ehe. Jamaa aliapologize. In a nutshell, ninajaribu kumwambia huyu jamaa alirudisha Mwende box. Mwende eventually. Saa hizi we are talking about 6 years. Jamaa alirudishwa na Mwende. Guess what? Wanaishi pamoja. Jamaa alikuja na akagraduate. Wanaishi pamoja. Jamaa ako na pepa zake, alisaidiwa na Mwende. Akitoka hakutoka kama ame lose status, so hakubaniwa na USA. Somehow lakini it is a lesson that he learned. Big lesson. Usiende Kenya bila kujipanga. Usiende Kenya out of panic. My point today. Na watu wangu, wacheni kunirudisha Kenya mapema sana. Wacheni nimalize kutengeneza ma investment zangu pale juu mkinirudisha mbio mbio, nikifika pale nitaanza kumuomba dola 10 venye ninaombwa dola huku na watu wengine wako Kenya na walikuwa huku. Naombwa, kuna watu niomba dola 20, si mmoja, wengi. Nashindwa huyu msee, yani aliamua kujirudisha Kenya na ananiomba $20. Na akirudi Kenya alikuwa very arrogant. Mi Amerika ni ya ujinga, staki maneno ya Amerika. Amerika, chakula yake ni mbaya. Oh, nini nini ni racism, oh, job ceiling, kuna ceiling. Hizo zote ziko na nimekuwa nikizisema. Oh, mtu analia, Amerika noma, manyumba, mortgage. Hii nyumba yangu manzee, mi ulipa karibu, yeah, mi ulipa domob. Nikicalculate naona hapa na noma. Ukisema ni mortgage tena ngori zaidi. Oh, child support, my friend. Afadhali ukae hapa na child support 2 au 3 na uzilipie na ufanye bidii utafute pesa yako kuliko unahepa child support 2 3 hapa uende Kenya. Kwanza ukiwa ill prepared, utajirudisha hapa ukisema oh, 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 child support, here I am, please take me. We watu wangu, msicheze na Kenya. Ile jua uchoma na inachoma vibaya, inakuchoma na ango fulani ya madharau, inakupiga na mvumbi fulani ya madharau. Hata mbuzi inajua mtu amesota. Unapita kwa barabara, ka umesota, mbuzi iko kwa barabara inakuangalia hivi ikichew card. Ushaiona mbuzi ina chew card alafu inakuangalia na side eye pale Makongeni ama pale Kibera? Mbuzi inakudharau. Kaa haupiti hapo na gari, haikuondokei. My friend, poverty ni kitu mbaya. Poverty ni kitu mbaya. Na Kenya poverty huwa inangojea, iko everywhere, iko omnipresent. So you better go prepared juu ikikushika hivi. Ushaiona karao ameshika mwanaume hivi makagari kaa noti, mwanaume hawezi enda mahali. Mwanaume uko hivi, avande avande, pole avande, pole avande. Akileta shida anafinya kidogo, avande pole, kaa noti. Mshaiona makanga ameweka noti za hapa hivi? Noma, msicheze. Poverty ikikushika hivyo Kenya, we tajua hujui, tajua haujui watu wangu. Ndio mimi Mimi nina prepare, ninang'ang'ana niende home. Ndio nataka mtoi wangu akuwe Mkenya Kenya, lakini si akuje Kenya tukue impoverished. Nataka mtoto wangu asomee shule decent na si international school. International school Kenya, hizo mashule unalipa sijui karibu a million a semester, every semester almost a million. Hizo ni overrated, hata si ati venye poa, watu wangu. Nasikia Ethan nikaa nalia. Ethan ni aje? We na kam. Ehe, wacheni nimalize hii episode watu wangu. Ni kuhustle hapa, ni kuhustle. So watu wangu, we msiseme ati oh, nilisema ati ninaenda immediately immediately na sina kakitu vizuri home. Wewe niambie, wewe hauna kitu home, unaenda kufanya nini? Ng'ang'ana Kenya, ingiza yako 200K na kuwa na nyumba yako, nyumba yako yenye haulipi, lakini ingiza 200K a month, create meet standard, tengeneza investments zinakuingizia minimum 200K na kuwa na nyumba yako unaishi na kashamba. Mi naona that's a good starting point kama haujazoea maisha ya juu. Kuna wenye mmezoea maisha ya juu sana, lazima Kenya utengeneze half a million every month ama every month utengeneze 1 million. Kuna wengine wenyu wako hivyo. Kaa huwezi survive na 200,000 shillings a month in Kenya, we hebu ngoja kwanza, tengeneza 500K yenye unaona itakusaidia Kenya a month na investments, na si ati unaenda kupigana huko kutafuta job. Utatii kuwa na investment zako zina, ama ukuwe na job yenye unajua huwezi lose huku juu whether we ni citizen or not, ukienda Kenya na job yako inakulipa online, ulose hiyo job ukiwa Kenya, my friend, utarudi tena uanze kutafuta kwa kuishi, uanze kutafuta nini, uanze kutafuta sijui tena gari ulikuwa uliuza gari or something, ibidi uanze zero na wewe ni citizen, ubidi tena uanze application. Ah, ngori, uta reverse. Mtu wangu, lazima uende Kenya ukiwa ready, hata kawe ni citizen. Sio mchezo kurelocate, sio mchezo for anybody, sio mchezo. Ukienda Kenya ati unaenda kuishi Kenya, unajua what it takes for you to settle back in America tena na watoto. Ah, wewe kuweni careful, kuweni careful sana watu wangu, kuweni tu chonjo. Hey, watu wangu, hiyo ndio tu story nilikuwa nampea leo. Huyu jamaa na bahati sana amerudi, ana bahati sana amerudi, lakini imagine kama hangeweza kurudi ingekuwa aje watu wangu? Noma noma sana watu wangu. Ndio sasa watu wangu, mimi na bado ninasema tung'ang'ane turudi home, but already mi umwambia there is a better deal than just kurudi home, ile ya 360 degree dream yenye home na Kenya inakuwa small village. Umeka make, umeka punch so much, unaweza panda ndege kesho uende home uone watoi, watoi wanaangaliwa vizuri, mama yao saa zingine mnapitana hata kwa mandege hivi, mnaishi tu poa. Yani it's not a big deal. Watoi wanaweza kuwa huku, wako huku private school, you never know, but wanashinda home wakifunga shule, so hata wanajua Kiswahili huku wanachapwa Swahili lessons. Tafuteni Esther amfunze watoto wenyu Kiswahili, afundishe watoto wenyu Kiswahili. Good classes, Swahili Nations Academy. Tafuteni huyo atawafunza hata online. Good, $100 a month watu wangu. So watu wangu, kuna hiyo 360 degree dream yenye Kenya na US is really really nothing. Nikaa kuenda sokoni na we, cause unapigia mtoi, mko poa, na come next week. So mnajua mna come next week, na mnajua summertime mkifunga shule Kenya, si mnajua tunakuja hapa for one month. Ukifika hiyo level, then uko top 1% ya American. Juu hiyo level si rahisi. Ndio namwambia ni either ufike hiyo level ama we hama home. Two options. Hii ingine yetu ya hapa ndogo ndogo, you risk losing your kids, you risk staying poor, you risk a lot. Tumeongea hizi vitu mbeleni, but watu wangu, tafuteni Megmeg Diaspora Insurance, Msaidike. Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society, because you are my good people. Na nimetoka watu wangu, shukran.